Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko na Timu Tanasha.
Yep.
Timu Tanasha wameamua kumwamulia Zari Boss Lady.
Hataki kupumua. So unajua yenyewe unajua wasemaga malipo ni hapa hapa duniani.
Timu Tanasha wameamua.
Mla huliwa pia.
Okay.
Kwamba ukijifanya unajua kula watu na ipo siku utakuja kuliwa. Kwa hiyo ni Team Zari wanapenda sana kwa wao wanaongea sana wakina Hamisa, Tanasha, kwamba kina mama mdogo.
Sawa. Sawa.
Ndio kipindi kile Tanasha amekuja Bongo akawa anacheza, Team Zari walikuwa na zoom alivyokuwa anacheza na wanapost zile clip zile anakatika.
Mm.
Wanasema jamani hata hajui kucheza, wanamuonea huruma huyu mtu. Yaani vile unajua alivyokuwa na mnanga na Hamisa yeye ni constant, shazoeleka kwamba ni mtu ambaye anapondwa sana.
Yeah.
Sasa na wenyewe wameamua kutumia fimbo ile ile ambayo wanaitumia wenyewe kuwapigia, kibao kimewageukia. Kwa hiyo Team Tanasha na wenyewe wameamua kumshambulia bosi wao.
E bwana, kuna video hapa ambayo wameweza kuposti Team Tanasha ya Zari Boss Lady jana kipindi anainuliwa kwamba bwana barozi wa hiari simama, watu wa kuone.
Okay. Sawa sawa.
Sasa Zari akawa amesimama tu, angalia hapo video.
Wabunge wakuone, balozi wa hiari, naamini wata.
So kama ambavyo umetoka kuangalia, mimi nimeangalia sijaona chochote kigeni wala kibaya kwa Zari Boss Lady, na sijaelewa nini maana ya hawa watu kuja sema sema hapa na kumposti.
Okay. Kumposti.
So huyu hapa akaja tu akacheka. Wema Advocate hapa akaja akasema sasa anatununia sisi ndio tuliomtuma akawe balozi wa hiari. Sasa kwamba nashangaa, hata mimi namshangaa mno huyo balozi. Huyo anasema kwamba jamani hebu kwamba hebu nini?
Nani?
Kwamba hebu adivo. Hebu advocate balozi wa hiari ina maana gani? Okay, kumbe alikuwa anauliza swali.
Okay.
Sasa Adivo huyu anaitwa Wema Advocate.
Okay.
Yeye anasema sasa hebu Adivo ametuchanganya.
Balozi wa hiari maana gani?
Alikuwa anataka kusaidiwa kwamba ubalozi wa hiari una maana gani.
Okay.
Anasema si unajua tena sisi wa Kenya Kiswahili ilikufa kwetu. Balozi najua maana yake, lakini hiari hiyo ndo sijui. Sasa kwamba yani kaomba awe balozi bila malipo. Kwa sababu kwamba bila malipo kweli wa Tanzania. Huyu mama kwamba bila malipo kweli wa Tanzania, huyu mama amewakalia kichwani. Kwa sababu kwamba kwani hiari yamaanisha nini jamani? Kwa sababu kwamba kapigwa vibao, amevimba mashavu kweli kweli, au ni filita? Huyu hapa mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema tulale jamani. Huyu mwingine anasema kwamba maskini we unateseka sana. Sasa kwamba kama vile unavyoteseka kwenye peji yangu. Kwa sababu kwamba Zari anakunyima usingizi kabisa. Huruma yako bwana. Huyu mwingine anasema kwamba yani mnajitekenya alafu mnajicheka. Hapo mnawaka kwamba hapo mnawaka moto kwa heartburns. Anasema so sad I say, kuwa na kudili na mtu ambaye si level yako. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wivu utakumaliza we dada, Zari ni kiboko yenu, beautiful with the brain. Mwingine anasema kwamba hulali leo da, anasema subiri dozi ya kesho. Roboti wenu atashinda kitandani anaimba nyimbo za Injili kanisani. Sasa hivi tu nyengo jeni. Nani huyo?
Nani? Au Tanasha au?
Sijui. Anasema ulali leo, subiri dozi ya kesho, roboti wenu atashinda kitandani anaimba nyimbo za Injili kanisani.
Sijajua nani, labda Tanasha si ndo waga naimba imba sana.
Lakini si kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu sio kosa.
Sio dhambi. Tanasha ndo waga naimba imba sana nyimbo kwenye mara kwenye gari lake nini, labda ndo anamwongea Tanasha.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba timu kudanga na umri umeenda mnateseka sana. Huyu hapa akaja akasema tuanzie hapo hapo kwenye kudanga. Hivi roboti wenu, kumbe roboti maana yake ndo Tanasha, ndo anamuita roboti.
Tanasha. Sasa.
Anasema hivi roboti wenu alisema kwamba yeye anapenda kazi za baa kuliko kulima. Anasema kwamba na haujui kwamba alishawahi kutoka na Alikiba Salamu na wengine hawana idadi. Anasema huo ndo unaitwa usista du usiokuwa na faida. Anasema kwamba fungeni midomo. Alianza ameanza yule mmemkuta na watoto tayari. Vipi mnaleta bifu lisilokuwa na maana?
Ndio maana mwenye maamuzi kwamba Diamond ndo mwenye maamuzi, nani wa kuwa naye, nani wa kutokuwa naye, hata kama ni mzee, sisi anatupa raha tu.
Burudani. Sasa mbona Tanasha kama Tanasha
Timu Zari, timu Tanasha. Kumbe timu Zari wana nguvu hata kwenye page yako wanaingia wanakupanda kichwani.
wanatembea kila sehemu. Wanatembea kila sehemu. Hiyo The Nation yako vile kapoa, ndio maana wanabidi watembee sasa kwenye page za maadui zao. Team Tanasha nani ile Team Zari yule The Nation haposti toka na kama toka juzi enda kuna tatizo ambalo limemkuta. Huenda kuna labda ana account yake inaweza imepotea. Wanaanza hivyo hivyo mdogo mdogo shangaa hivi mapema sana.
Wanapotezwa.
Kwa hapa nimeona kwamba eti na Tanasha shatoka na salamu.
Sikusingizia tu.
Kesi tu ni kuweka tu ya kumchafua mtu. Shatoka na salamu Alikiba si nani na wengine kibao. Anapenda kuuza baa kuliko kazi yoyote duniani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba heri hata angeenda bungeni kugawa soft care pads. Sasa hii ni nini jamani?
Kwani sasa kusikaenda kujitolea kanasimamisha mgeni balozi wa hiari wa utalii.
Sasa kwamba kwa hiyo angeenda kufanya ubalozi anaolipo sio? Kuliko hiyo kufanya bure. Ati akagawe soft care pads.
Kwenda kutangaza bure. Okay.
Ubalozi ambao analipwa kuliko ubalozi wa bure. Kwa sababu kwamba afadhali hata kugawa maji bungeni na unalipo jamani. Yaani hao wanachochukia ni nini?
Au kujitolea kufanya kazi ya bure.
Unajua pia ile nafasi pia hata kama ukienda serikali unajua hata kama useme kwamba mimi nataka nijitolee, kupata ile nafasi ni vigumu.
Heshima kubwa sana. Kazi sana. Kwanza wewe una ushawishi gani kwanza?
Wanakuangalia wewe unataka
Una nguvu gani wewe tu kujitolea kwenye issue ya kitaifa?
wanakutathmini kwamba wewe una qualification za kuwa balozi wa nchi. Unajua hapo unaongelea nchi.
Sio kwa sababu kwamba eti bana mimi nataka mimi nitafanya juu chini nitangaze. Una nguvu gani ya kutangaza kwanza wewe?
Yaani wewe ni nani?
Leo hii mimi niseme kwamba eti mimi naomba nijitolee kutangaza utalii wa Tanzania wa ndani na pigwa unapelekwa gerezani hata miaka.
Unapigwa risasi hata kama ni bure.
Wewe unataka una akili bangi huyu.
Kwa sababu kijana huna adabu.
Mtu anaanza kusinga bangi huyu, unaona? Msikilizeni, ongea, msikilizeni.
Nataka kuwa balozi wa hiari.
Nataka bangi tayari huyu hapa. Weka ndani kwanza ajifundishe siku tatu. Kwa maana yake lazima unakuwa una mtu mwenye ana ushawishi, ana jina kubwa, vitu kama vile wanaviconsider sana kwenye vitu kama hivyo.
Kweli? Yeah. Yeah. Kwa sababu kwamba kwa nini hamtaki kumposti kwamba kumposti bosi wenu kwenye peji yenu? Ama ni feki? Anasema maana namuona Zari toka juzi bwana. Na wenyewe hataki kumwacha, ni kama vile tu kwenye peji ya Zari Nation.
Kwamba
Kwenye peji ya Team Zari kule na wao pia aga wamposti hata Zari, unakuta wanaposti wale wengine.
waga yeah. Tanasha sina nini hivyo. Kwa wenyewe hawataki kumposti bosi wao, wanamposti Tanasha nani Amin nani ile Zari the Boss.
Hawataki. Kwa sababu kwamba yani wewe Zuhura, kwamba nguo imebana hadi kunyanyuka ni mtihani, sio?
Kwa nini unachomaanisha hicho? Kwamba hivyo kana amka nguo imebana hadi kunyanyuka ni kazi.
Wenda.
Jamani. Wenda ndo hivyo, lakini sijui ni nini. Watu wanacheka tu, wanaenjoy Zari wanamcheka.
Kwa sababu kwamba hii suti ina rangi ngapi jamani?
Nahisi kamera za mle bungeni zilionekana kama vile stilo.
Kamera za mle unajua zile za nani za Kikongo alafu za bei kubwa.
Za serikali zile.
Bwana weka comment yako hapo.
Vifaa vya serikali ni gharama sana.
Bwana weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.